Amen, amen, amen. Makofi mengi sana kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ongeza makofi mengi sana. Piga makofi kwa ajili ya mchungaji wetu kiongozi Pastor Timothy Mlita. Piga makofi kwa ajili ya mwimbaji wetu mzuri Ambele Chapanyota. Piga makofi kwa ajili ya kwaya iliyoimba mahali hapa nyimbo za mfululizo njema sana. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Naomba tupungiane mkono hewani namna hii. Amen. Asante sana. Naomba nisome maandiko ya siku ya leo, kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Na mkurugenzi wetu wa taifa wa idara DMS na mchungaji kiongozi amekwisha kuomba. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, naye atamzaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Nasoma tena kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Yesu, asante kwa ajili ya maneno yako. Naomba nisikie amina kubwa. Bwana asifiwe. Wale ambao hatukuwa wote jana, nilijitambulisha majina yangu. Naitwa Mchungaji Fidelisi Kalinga, mchungaji na mwangalizi wa section ya Chanika, Dar es Salaam kule pembeni kabisa. Na Bwana ametupa neema ya kuwa hapa katika siku hizi za kulitangaza jina la Bwana na fadhili zake. Na nilisema ya kwamba siku hizi ambazo nitahubiri mahali hapa, ujumbe wangu ni mmoja tu. Nitasema habari za Yesu ni nani. Jamani, amina. Yesu ni nani? Hebu muulize jirani yako tena, hivi unafahamu Yesu ni nani? Na jana nilisema kumtambua Yesu vilivyo ni fursa ya wewe kupokea majawabu kutoka kwake. Ukiweka dharau kwa Yesu hautafaidika naye, lakini ukimpa heshima anayostahili na ukamtambua vile alivyo, unapata faida kutoka kwake. Nakumbuka siku moja nilikuwa nina kilo chache tu. Najua hizi kilo zinaongezeka. Mtu mmoja alikuwa anatafuta nyumba ya kupanga, akanipita. Nilikuwa nimetoka kwenye kazi zangu ndogo ndogo za asubuhi, nimevaa pensi yangu na t-shirt yangu, akanipita bila salamu. Alafu akaenda ndani akakutana na mke wangu. Mke wangu ana tukilo fulani hivi ambapo tunaleta heshima fulani hivi. Sasa alipofika kule akamueleza kwamba anahitaji nyumba ya kupanga. Amesahau kwamba amenipita mimi mwenye nyumba pale, na anauliza mzee yuko wapi? Nilikuwa na kilo chache sana wakati huo. Sasa alipoelezwa ya kwamba mzee ndiyo yule uliyemwacha pale, ilimpa shida sana kuja kuwakilisha ujumbe wake. Kwa nini? Kwa sababu alinipita kwa dharau. Na wako watu wengi hawafaidiki na Yesu kwa sababu ni vile wanamchukulia, hawafaidiki naye. Wanakwenda kwa waganga, wanamaliza pesa zao, wananunua mailizi na wanaitwa Wakristo. Hawafaidiki na Yesu. Wanamchukulia Yesu kawaida tu, wanamuona kama miongoni mwa wale wanyang'anyi waliokuwa mkono wa kulia na kushoto. Wanamchukulia kama mtume wa kawaida, kama nabii wa kawaida. Lakini nataka nikwambie, Yesu sio wa kawaida. Yesu sio mtume wa kawaida. Yesu sio nabii wa kawaida. Ni kweli ni nabii, Kwa sababu anafanya kazi zote za nabii na kuzidi, lakini yeye ni nabii wa manabii. Ni kweli ni mtume kwa sababu alikuja duniani kwa mission maalum, lakini yeye ni mtume wa mitume. Jamani, amina. Na jana nilizungumza Yesu ni nani, nikamweleza kama Masihi na mwana wa Mungu. Lakini leo ninataka nimweleze tena kama nitakavyomweleza kesho na kama nitakavyomweleza kesho kutwa. Hebu nitaka nikuulize, unataka niseme tena Yesu ni nani? Leo namzungumza kama Mwokozi. Hebu piga kelele, sema Yesu ni Mwokozi. Piga kelele tena, sema Yesu ni Mwokozi. Nimesoma maandiko mawili, kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Haya ni maneno ya malaika, anamwambia Yusufu ambaye alikuwa amemposa Mariamu, anamwambia huyu mke wako Mariamu amebeba mimba isiyo ya kawaida, tofauti na mimba zote ulizowahi kuziona kwa wanawake wa Israeli. Kilicho ndani yake ni cha ajabu. Anamwambia atamzaa mwana na jina lake utamwita Yesu. Kazi yake yeye atawaokoa watu wake na dhambi zao. Anatamka jina la Mwokozi, na leo natamka ya kwamba Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi. Kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 10. Haya yalikuwa ni mazungumzo katika msafara wa kuelekea kwa Zakayo. Lile jamaa lilikuwa toza ushuru, limefanya kazi za pesa, lilikuwa pigaji la pesa TRA ya katizo, limenenepa kwa pesa, lina kila kitu, lakini likawa na njaa ya kumpata huyu Yesu. Likapeleleza safari za Yesu na ziara zake zikoje, likafahamu ya kwamba Yesu atakuja kwa kupitia njia hii. Likakimbia likapanda juu ya mkuyu, potelea popote, watu wanione chizi, wacha wanione chizi, lakini ninaye aliyonishinda na ninajua ya kwamba yuko mmoja atayatatua, anaitwa Yesu. Sema amen nikusikie. Hili li jamaa halikuwa lina nia ya kumuona Petro, hapana. Halikuwa lina nia ya kumuona Yakobo, hapana. Halikuwa na nia ya kumuona Yohana, hapana. Lilikuwa na nia ya kumuona Yesu. Lilikuwa na tamani ya kumuona Yesu. Na Yesu, maandiko yanasema alikuwa anajua nia ya mwanadamu. Katika sura ile ya pili mstari wa 20 inasema Yesu hakuwa na haja, mstari wa 24, hakuwa na haja ya watu kumwambia mambo ya moyo wa mwanadamu, maana aliyajua yote. Na hiyo ni sifa mojawapo ya Mungu ambayo si semi leo. Yesu akajua katikati ya umati mkubwa kuna jamaa amemaanisha na amekwenda kupanda juu ya mkuyu ili apate kuniona. Alipofika mahali pale, Yesu akatazama juu akamwambia Zakayo, shuka njoo upesi. Zakayo akashuka, akajua hii sasa, hii ni surprise ya kukutana na Yesu macho kwa macho. Hakuichezea ile fursa. Zakayo akashuka. Wakati Zakayo anashuka na kwenda kwa Yesu, majamaa yakaingilia kati, yakaanza kusema vibaya kwa habari ya Zakayo, kwamba yeye ni mnyang'anyi, kwamba yeye ni mtoza ushuru, na kwamba Yesu hana sababu ya kufanya mazungumzo na lile jamaa. Yule jamaa alipoona kuna mtu kati anataka kuingilia dili la kuonana na Yesu, akasema, Yesu, isiwe shida kama kuna mtu nilimdhulumu mtu, sheria inasema urudishe mara mbili, lakini kwa uzuri wa wewe Yesu, jinsi nilivyopambana namna gani nitakuona, mimi nitarudisha mara nne. Mtu mmoja apige makofi kwa Bwana. Wakati akisema hivyo, Yesu akasema, ondoa shaka, huyu naye ni mwana wa Adamu, na mimi nilikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Sema amen. Yesu ni Mwokozi. Nasikilize nikwambie, tunaposema Yesu ni Mwokozi, ni uokozi ni taaluma.
Wokozi sio kitu cha kawaida. Unajua watu wanaposema Yesu ni Mwokozi wanaitamka Mwokozi Mwokozi tu. Wokozi ni taaluma. Sikiliza nikusimulie kakisa kamoja kadogo. Mwaka 1983 mama yangu mdogo niliyempenda sana alifanya jaribio la kujiua. Alishindana na babu, akaamua kwenda kushika kamba. Unajua mimi kwa asili, mimi kwa kabila mimi ni Mhehe, na wao ndio walianza kushika kamba, lakini sasa hiyo imeenea kwingine kote, ila tuliokoka hatujinyongi, tunamnyonga shetani tu. Akaamua kwenda kujimaliza mama mdogo yule, na alikuwa mjamzito, anataka kafe na mtoto tumboni. Akaandika barua akaweka mezani. Mimi nilikuwa na mjomba wangu mwingine ambaye tumepishana mwaka mmoja. Yeye alitangulia, alikuwa siku ya Jumapili, alitangulia kufika nyumbani. Alipofika nyumbani akakutana na mama mdogo, akamwaga, akaondoka. Yule mjomba akapuuza, akaacha. Mimi nimefika nyumbani sasa kwa kuchelewa kidogo. Akaniambia, yeye anamwambia dada sasa, dada ameamua kwenda kujiua. Nikamwambia wewe umeamuaje? Akasema mimi njaa inauma, navuka ng'ambo kwenda kula. Sasa ng'amboni ni mashambani. Mimi nikamwambia haiwezekani twende ng'ambo kula chakula na mtu anapoteza maisha. No, haiwezekani. Nikasikia uchungu ndani yangu. Nikamwambia mjomba, hata kama umenizidi, hii sio akili, hii ni matope. Tunaondoka. Taelekea njia gani? Akanielekeza njia. Iko njia fulani napandisha milima fulani. Nikamwamrisha tutumie nguvu kukimbia mwendo wa haraka kuliko yule aliyetangulia. Kwa nasibu tukaenda kumkuta mamangu mdogo niliyempenda sana. Yule mama amewahi kuvua gauni lake akashona nguo ili mimi nivae. Nilipofika mahali sina nguo ya kuvaa kwenda shule. Nyinyi mnachezea haya maisha, mtuulize sisi. Miaka hiyo niliwahi kuwa bondia wa kupigana ngumi nipate kipande cha sabuni. Kilikuwa kipo, tulikuwa tunafulia majani ya mapapai na pumba. Sasa imefika mahali kuna nguo zile nyeusi zile zilikuwa zinaitwa kaniki, alafu kukawa na nguo fulani zinaitwa mawingu. Ukimtime bibi unaiba moja alafu unajifunga tumboni. Palifika mahali uniform hamna, natakiwa sasa nishindwe kwenda shule na shule wananitegemea na akili nyingi. Yule mama akavua gauni lake akashona kaptula na shati, sio sare ya shule. Alimradi nimeenda shuleni na nguo sio uchi. Sasa huyu mama anataka kujiua. Nikamwambia mjomba twende. Tukamkuta, nikamwambia mama mdogo usifanye hivi. Akasema lazima nitimize kusudi langu na nyinyi kwa umri wenu hamniwezi. Mjomba akasema unaona ulichokitafuta. Mimi nikasema tunamweza. Tukamfuata, anakwenda kulia tunaenda, kushoto tunaenda, anataka kuingia kwenye mito tunaenda. Haukupita muda nikakuta mjomba analia, anasema njaa inauma. Nikamwambia wewe rudi, lakini mimi hapa sirudi mpaka kieleweke. Mjomba akarudi, nikamnongoneza, nikamwambia nenda kawaambie watu kwamba yuko poli fulani huyu dada anataka kujua. Alikuwa anatuzidi sana, mimi alikuwa ananizidi kama miaka 7. Sasa mjomba akarudi, akaona ni usalama akapate chakula. Miezi ya pili, miezi ya njaa ile kwa kule vijijini. Alipokwenda nikabaki mimi na mamdogo. Mamdogo anataka kufanya majaribio kuingia mtoni, na mimi nimeishi kijijini, kuogelea naweza, naingia. Hawezi kuzama kwenda kwenye kilindi kirefu naweza. Akitaka kufanya hivi anatoka. Kazi yangu ilikuwa ni kupunguza hasira. Muda unavyokwenda hasira zitapungua. Ni stori ndefu kidogo. Siku ya kwanza, siku ya pili mamdogo arudi. Usiku mamdogo akachange mwelekeo, akatoka upande wa kushoto wa barabara akahamia upande wa pili. Kwa hiyo watu wakawa wanatafuta upande wa kwanza, sisi tumehama upande wa pili. Vice versa. Siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita ndio nilijua njaa huwa inaua mtu namna gani. Lakini sikiliza, ilipofika siku ya sita jioni, Nilikuwa naongelea mgongoni. Wanawake wana nguvu pasta kuliko sisi. Mama na ujauzito wake mzima ana uwezo wa kuendelea na maisha. Ameshapanda kwenye miti, nimepanda. Akichuna kamba, niko hapo hapo, anashindwa kufanya jaribu lake. Hasira imeisha, lakini hataki kurudi nyumbani. Siku hiyo ya sita mwishoni, nikawa naongelea mgongoni, namwambia mama mdogo, rudi nyumbani, ukifa na mimi nakufa, usalama ni kurudi. Aliponitazama kwa huruma akakubali kurudi. Tumetembea, tumefika nyumbani, polisi walishapewa taarifa na watu wameshajaa pale wanalia. Bibi analia kilio, anasema rudisha mtoto wa watu. Mamangu alikuwa aishi kijiji kile, anasema heri ujiue wewe, lakini mtoto wa watu mimi nitamwambia nini mama yake? Bibi amelia mpaka nguvu zimeisha. Tumefika karibu na nyumbani, zimebaki hatua 20. Mama mdogo akagoma pale kumcheki, akanambia tangulia. Nikajua ameamua kunirudisha ili yale arudi wapi? Polini. Unafanyaje? Siwezi kupiga hata kelele, sauti imekwisha, tumbo limekamatana na mgongo. Unanisikia? Nikamwambia mama mdogo niahidi. Akasema tangulia nakuja. Nikamwambia niahidi ya kwamba au utakuja kweli, sio utarudi polini. Akasema siwezi kwenda polini, nitakuja. Nikatambaa, nikatambaa mpaka nikafika. Nilipofika umati wote kimya. Wakapiga kelele moja tu, amerudi. Wakatafuta mtu mwenye busara ambaye anaweza kuniongelesha, nieleze mwenzangu yuko wapi. Nikaongea kwa tabu sana, naonyeshea pale pale, kwisha habari yake, nataka kuondoka. Wakaenda wakamchukua mama mdogo, wakarudi. Unasikia, nataka nikwambie kitu. Kwa nini nimezungumza hivyo? Wokozi ni taaluma, na usiseme niliweza, singeweza. Nini ambacho kilifanya sasa nikubali kumwacha pale uwanjani niende nyumbani, na huku naishia kwamba tarudi polini? Ni kuokoa maisha yangu. Nilikuwa nimefika mwisho, mahali ambapo sina uwezo tena wa kuendelea na wokozi, kwa sababu ninashindwa. Njaa, yule angekufa kwa kujinyonga, lakini mimi ningekufa kwa njaa. Ninaposema Yesu ni Mwokozi, uokozi Yesu ni taaluma yake. Anakutoa wewe salama na yeye anakuwa salama. Sikiliza nikwambie, huyu Yesu ninayemhubiri mahali hapa, yeye ni Mwokozi. Yuko tayari kumtoa mtu kwenye shida, kumtoa mtu mahali alipokwama, kumtoa mtu kwenye maangamizi. Yeye anaweza, hakuna mwanadamu anaweza. Mimi nilipambana lakini nilishindwa. Na nikwambie kwa ukweli, hata katika siku hizo nimekaa porini, siku zingine ni yule dada, ni yule mama, hasira ilikuwa imekwisha, kwa sababu uwezo wa kukimbia ulikuwa haupo. Nilikuwa namwangalia tu, macho nimetoka kama chura, sina uwezo tena. Lakini namhubiri Yesu mahali hapa, ana uwezo wote, haishiwi nguvu, hashindwi na majanga, anaweza. Wako waokozi katika dunia hii, wako waokozi waogeleaji, lakini pamoja na kwamba ni taaluma, panafika mahali wanayaokoa maisha yako, wanakuacha ukufilie mbali. Namleta Yesu mzima mzima mahali hapa. Taaluma yake ni kuokoa, na uwezo wa kuokoa uko mabegani mwake. Sema amen. Katika maisha yako yako mambo yanahitaji Mwokozi. Tunaposema Mwokozi, lazima yawepo majanga, lazima yapo majanga, na majanga unayajua ni jambo linalozidi uwezo wako. Mahali wanapotumwa waokozi, hawatumwi sehemu rahisi rahisi tu, hapana. Mifano ni pale Kariakoo, wakati lile gorofa limedondoka, walituma waokozi pale wenye maarifa, vinginevyo kifusi kitakuwa mara mbili. Lazima litokee janga, na wewe una majanga yaliyo Shinda. Wengine majanga yao ni nyumba zao, hawalali usingizi, wanakabwa mpaka asubuhi, wamefanyika kigoda kwa waganga na washirikina. Leo nakwambia wa kukutoa kwenye majanga hayo ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Wengine janga lao, wengine majanga yao ni mapicha ya ngono, pornography, hawawezi kuacha. Unanisikia hapo ulipo? Wengine ni kujichua, lakini nataka nikwambie, hata kama umeshindwa kwa nguvu zako, anayeweza namtangaza hapa, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu. Malaika wanasema atawaokoa watu wake, atawaokoa watu wake, atawatoa kwenye majanga. Yamekushinda wewe, lakini Yesu wangu anaweza, lakini Yesu wangu anaweza. Haleluya! Nilikuwa na jamaa yangu moja. Jamaa yangu moja alikuwa mzinzi sana. Alikuwa mzinzi na anaugua magonjwa ya zinaa kweli kweli. Siku moja namwangalia yuko kwenye kichaka anajisaidia, analia. Anasema, Kalinga angalia, usaa unatoka. Sirudi, sirudi. Anapenda kwa madaktari, wanampiga dawa za siku hizi zipo tetracycline. Walikuwa wanaita tetracycline, jina lingine inaitwa nini? Rangi ngapi? Rangi mbili. Unajua rangi mbili wewe? Zamani zilikuwa zinaitwa rangi mbili. Anapigwa, akikaa sawa unamkuta tena kwenye mibuyu, kis, kis. Baridi inapiga, mmetoka mkesha, we vipi? Yupo tena, umesahau ile. Unalia sirudi, sirudi. Sio anajipendea, anahitaji Mwokozi. Kuna mambo yamekukamata huwezi kuchomoka. Babangu aliniambia siku moja akasema, hey, kuna matatizo. Nikasema matatizo yapi? Akasema kuna ndugu zako hapo. Kila wakifanya biashara, wakiweka hela, asubuhi zinaamka zimepungua. Yaani dada na shemeji zimepungua. Sasa wamegombana mpaka baadaye dada akasema sasa isiwe shida, weka wewe. Na mwenzako akiweka hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Naye anaweka, akiweka 100,000 lazima ukute 30 haipo. Nyinyi mliookoka nyinyi toeni sadaka kubwa, wenzenu wanapigwa huko. Hazipo hela. Sasa mzee kanikalisha mimi kikao maalum kabisa. Maalum kabisa. Kwamba kuna janga limeingia kwenye familia. Sasa unajua kuna wakati mwingine tukiwa na Yesu tunajisahau. Mimi nikasema wanajitakia. Akasema nasemeje? Nikasema wanajitakia. Wanajitakia vipi? Nikasema hayo mambo yamepitwa na wakati sana. Kila nikikumbuka mimi nimehaso lini masuala ya kuweka hela nikute zimepungua. Sikumbuki. Nikakumbuka nilikutana na Yesu, aliniokoa kutoka kuibiwa pesa. Sasa sielewi hilo. Hiyo nayo ni shida. Kuna watu wana shida duniani. Wiki zilizopita nilikuwa nahubiri njia hiyo ya kwenda Tanga hapo katikati kwenye kokoto msoga mbele hapo. Nikutana na mtu ni ajabu, anajisaidia kupitia mdomo. Unaweza kumsogelea huyo mtu? Hiki chakula chenyewe tunapiga mswaki mpaka tunakunja na uso. Chakula tu. Sasa kama mtu anajisaidia kupitia kinywa unafanyaje? Ameletwa kwenye mkutano, hawezi kitu, huwezi kumsogelea kirahisi. Wote wamemkimbia, amebaki dada yake ndio anamsaidia. Siku ya kwanza sikusikia moyoni kufanya kitu. Siku ya pili nikasikia mkazo ndani yangu kwa sababu nilishaambiwa. Nikamwambia mlete. Kaja yule ndugu. Huyu Yesu ni wa ajabu sana, anaweza kuokoa watu wake na dhambi zao. Malaika wanasema huyu anakuja kwa mission maalum. Yusufu tulia, huyu atawaokoa watu wake. Na Yesu mwenyewe anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, kilichochakaa, kilichoenda zake, kisicho na umbile, kisicho na sura inayoonekana. Yesu alikuja kwa ajili ya hicho. Tukaomba na yule baba. Tulipoomba ile hali ilikuwa imemharibu mpaka alikuwa kama akili hamna, anaenda kuoga na dada yake anampeleka kumwogesha.
Nikamwambia siku ile baada ya maombi, nikamwambia sasa huyu lazima akili zake zifanye kazi mwenyewe. Nikamwambia ufungi shati na dada, unajifunga shati mwenyewe. Tumekaa naye mpaka tunamaliza mkutano. Siku tatu kama sio nne baadaye nimepigiwa simu na yule ndugu, anasema pastor, niko saluni peke yake mzima, na sio tuliona uzima hapo hapo tunapomaliza mkutano. Siku ile ya mwisho tumeshiriki meza ya Bwana, ni mzima kabisa, anafanya kazi zake mwenyewe, kinywa chake kisafi, unaweza kukisogelea hata ukamchumu. Mpe Yesu makofi ya heshima. Mpe Yesu makofi ya heshima. Yesu ni Mwokozi. Sielewi janga lako ni lipi. Sielewi mahali gani umeshindwa kujitoa. Sielewi dhambi gani imekunasa umeshindwa kutoka. Sielewi ni mateso gani. Pengine ni mizimu ya mababu. Pengine kila mwezi fulani kwenye ukoo wenu kuna mtu anakufa. Pengine matumbo yenu yamefungwa ya uzazi. Pengine ni kukosekana kwa watoto. Mwaka mmoja sisahau, nilikuwa nimehudhuria msiba wa mdogo wangu kwa mama mkubwa. Shemeji aliponiona akalia machozi, akaniambia, shemeji, mtapoteza watoto, hamtakuwa na watoto. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia kila nikiachisha mtoto kunyonya anaondoka, kila nikiachisha kunyonya mtoto anaondoka. Akanipa stori ya mama mkubwa ambaye hana mtoto hata mmoja. Akanikumbusha stori ya mama yangu jinsi alivyosafa kupata watoto. Ananipandikiza nione niko kwenye janga. Mdogo wangu alikuwa amewahi kuoa kabla yangu, lakini mimi nikaangalia nikasema haya sio yangu. Nimekutana na Yesu mfufuka, Yesu aliyebadilisha maisha yangu. Hii historia haitakuwepo kwenye maisha yangu. Nina matoto. Simeona lingine tolu hili hapa. Ninayo tena, yana akili sio mchezo. Lingine linasomea urubani. Nimempeleka shule moja mwaka jana high school, ilikuwa na 1 118. Amekwenda anasema hizi 1 ni nyepesi. Yaani anasema 1 ni nyepesi. Nikasema wewe mtoto wewe. Anasema hizi 1 zao nyepesi. Yaani 1 ziko 118, alafu anasema hizi 1 nyepesi sana hizi. Yupo namna yani, alafu ni mdada tu. Anasema hizi 1 nyepesi hizi. Nikamwambia unataka aje? Anasema nataka digital. Angalia Yesu huyo. Huyu Yesu anajua kuwaokoa watu, kuwatoa mahali pabaya. Haijalishi umetoka ukoo wa mizimu, haijalishi umetoka ukoo wa kufa kufa. Nataka nikwambie kwenye mkutano huu, kazi ya Yesu ni kuwaokoa watu wake na dhambi zao na majanga yao na matatizo yao na mikosi yao na mizimu yao. Yuko hapa. Sisi tumetoka kwenye ukoo. Ukoo wangu mimi mwiko wake kula mayai haya, mayai haya. Pasta, mayai sisi ndio mwiko wetu kwenye ukoo wetu. Ukila unacheua mpaka kesho na nywele zinaanza kukatika katika. Lakini tuna matrei nyumbani tunakula. Yesu alituokoa huko. Wahehe wako hapa wanajua, ukisema nyopo la Kinyaluvemba wanajua. Ni mzimu mbaya kabisa. Mimi siruhusiwi kuangalia vitoto vya umbwa. Zamani hizo siruhusiwi, nikiviangalia tu vikizaliwa vinakufa vyote. Sasa wewe si ushirikina huo? Mtoto wako akizaliwa mpaka kitovu kikatike ndio umuone. Huo ni nini? Si ushirikina huo? Basi ndio anajivunia, sisi ndio mziro wetu, sisi akina Muhigo, sisi akina sijui akina Nyalamasi, sisi akina Mtegeta, sijui sisi akina Ndoa yao. Yesu yuko hapa. Haijalishi umetoka ukoo gani, haijalishi umetoka kwenye miko gani, haijalishi umetoka kwenye mizimu gani, haijalishi umeharibika kiasi gani, yuko hapa kuokoa. Na yeye ni mwanataaluma, anaweza kuokoa. Sikiliza nikwambie, niseme nisiseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme.
Tofauti ya taaluma ya wokozi wa Yesu na taaluma zingine za duniani, niseme nisiseme? Taaluma zingine za duniani, taaluma zingine za duniani, ukiona yanakukuta, ukiona yanakuzidi, unakimbia afe yeye, wewe upone. Si ni kweli? Si ni kweli? Hata mimi nilifanya hivyo. Hata kama nampenda mamangu mdogo, nikasema kama urudi leo basi siwezi kufa, wacha nikimbilie uji. Nikaamua kusepa kwa sababu yalinikuta. Yesu asepi wa mwanangu. Yesu asepi wanangu. Yesu anapambana na wewe hapo hapo, haondoki Yesu. Sema nyingine nikwambie jambo lingine la pili. Nikwambie jambo lingine la pili la wanataaluma ya uokozi ambalo linatofautiana na Yesu. Wanataaluma ya uokozi ama wanaweza kukimbia wakiona yanawazidia wakakuacha wewe ukufe. Namba mbili, ama wanaweza wakashindwa mkafa wote. Yesu hayuko hivyo, hakubali mkufe wote. Yeye alikufa sisi tuwe na uzima, kwa sababu yeye ana uwezo juu ya mauti. Pakifika mahali pagumu, heri afe yeye, sisi tuwe hai, maana yeye anajua kurejesha uhai wake. Come on, hallelujah. Namsema Yesu. Namsema Yesu Mwokozi. Namsema Yesu Mwokozi. Pale wanadamu wameshindwa, Yesu yupo, ananyosha mkono wako akuokoe. Ananyosha mkono wako akuokoe. Yuko ndugu mmoja alienda kwa mganga, yamemkuta mambo magumu, akakimbilia kwa mganga. Mganga akamwambia kalete kinyonga, na huyo kinyonga uje naye, umemkamata kwa mdomo wako, yani kwa meno yako. Kibarua cha kwanza ilikuwa kumpata kinyonga. Akatafuta kinyonga, kinyonga patikani ovyo. Mimi Januari mpaka sasa sijakutana naye. Huyu bwana ilikuwa kazi nzito sana. Alipompata kinyonga, kibarua cha pili ni kumng'ata na meno. Maana sio na mikono na meno. Hicho ni kibarua cha tatu. Masharti ya mganga akayakubali. Ndivyo walivyo watu, wanakubali masharti ya mganga. Anapeleka mke wake, alafu mganga ananyonya maziwa, anasema maziwa ya mama mabaya. Alafu lijamaa linakubali na PhD yake, mke wake anyonye maziwa. Halijui hata sayansi maziwa ya kinyonya kinatokea nini. Linaachia ganga la kienyeji lisiyopiga mswaki mke wake. Kama ni wewe hapa usikubali. Yuko Yesu mganga mstaarabu. Yuko Yesu mganga mstaarabu, yuko hapa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yule jamaa akabeba kinyonga, akang'ata kinyonga, amekunja uso, anaenda kwa mganga. Mganga alimwambia ukija na huyo kinyonga matatizo yake yamekwisha. Kuangalia ng'ambo kwa mganga, akakuta kundi kubwa la watu. Akajua huyu mganga ni mashuhuri, watu wengi wanamjia, na mimi ni mteja wake mmoja wapo. Kumbe tuko wengi, huyu ni mtu maarufu. Aliposogea, come on, kumbe mganga amekufa. Kumbe Mwokozi amekufa aliyemtegemea. Ninamtangaza Yesu Kristo, kifo kilimshindwa, yu hai. Huyu Mwokozi yu hai. Huyu Mwokozi yu hai. Piga ua lazima kutoe. Piga ua lazima kutoe. Hakimbii. Yesu sio kibwetele aliyekufa na wateja wake. Yesu yeye yu hai. Aliamua kwenda msalabani si tuwe hai. Yesu sio mfuko wa kifusi wa Kariakoo. Akiona kifusi kinakuja anakimbia kikubonde. Yesu anakubali kimbonde yeye, wewe utoke salama. Yuko hapa. Yuko hapa. Imeandikwa alimwaga nafsi yake mpaka kufa. Yuko hapa ili akuchomoe wewe pale uliponasa. Yuko hapa. Waogeleaji wana taaluma ya uogeleaji kukuokoa. Akiona una nguvu unataka kumzamisha, anakunywesha vikombe kwanza unywe mpaka kitumbo kiwe ndi. Yesu akunyweshi vikombe, anakutoa ukiwa mzima. Sema amen. Naomba mtu wa mwisho anyanyuke, tusogee, niwaombee na huyu Yesu Mwokozi afanye kitu kwenye maisha yako. Atakuokoa tu, haijalishi umenaswa kwenye nini. Haijalishi umenaswa kwenye magonjwa, atakuokoa tu. Iwe ni kisukari, iwe ni pressure, atakuokoa tu. Na kama kuna mtu ana pressure hapa, Yesu amenifundisha kitu kimoja. Watu wenye pressure wanatia huruma huruma sana. Anasema waga na pressure. Wewe usinichokoze, waga na pressure. Anaona ile ni ustaarabu, anafikiri pressure ni Roho Mtakatifu. Pressure sio Roho Mtakatifu. Na inakuondoa mapema, ukitiatia huruma inakuondoa. Hakuna kutia huruma kwenye pressure. Yaani kama kuna mtu atakabiliana na kifo mpaka dakika ya mwisho ni mimi. Kikija na kiitegea ngumi na kipiga za kichina mpaka kitaondoka.
Una kikirikiri tu, mimi huwaga na pressure jamani, makelele hayo, mimi huwaga na pressure. Uko na Yesu hapa, ngangali Yesu yuko hapa. Anaichomoa hiyo pressure, unakuwa salama na haikuui ngo. Haikuui ngo. Wewe una kisukari, una masharti ya vyakula. Nataka nikwambie Yesu ni Mwokozi. Haufi, hautakufa, utaishi asimulie matendo makubwa ya Bwana. Asante Bwana Yesu. Rombo ravakasha ndore vesikata. Ruma na matika. Ukemeshanda. President, mshika maiki hapo. Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote. Tuimbe, waweza tu maneno, waweza tu maneno la uzima libadilishe yote. Imba tena, waweza tu maneno, waweza
Waweza tu maneno
la uzima libadilishe yote.
libadilishe yote.
Sema tena, waweza tu maneno, waweza
Waweza tu maneno
la uzima libadilishe yote.
libadilishe yote.
Katika viwanja hivi waweza Bwana, waweza
Waweza tu maneno
la uzima libadilishe yote.
libadilishe yote.
Waweza tu maneno, waweza tu
Waweza tu maneno
la uzima
libadilishe yote.
libadilishe yote. Baba Mungu wa mbingu na nchi, nakushukuru, nimekutangaza kwamba wewe ni Mwokozi. Hiyo ni taaluma yako, na unawazidi wokozi wote. Unawazidi wokozi kwa majanga ya maji, unawazidi wokozi kwa majanga ya moto, unawazidi wokozi kwa majanga ya vimbunga, unawazidi wokozi kwa majanga ya ajali mbalimbali za mabarabarani. Wao wanaweza kukimbia wanapoona uhai wao kwa hatarini, lakini wewe ukimbii. Wao wanaweza kufa na huyo aliyokutana na majanga, kwa sababu janga limewazidia. Wewe hufi na mtu mwenye majanga. Heri ufe wewe, sisi tuwe salama. Ni wa kipekee mno Yesu, ni wa kipekee mno Yesu, ni wa kipekee mno Yesu. Dhamira yako ni njema mno. Wako watu mahali hapa kwenye mkutano huu na wanaonisikia kwa nyumbani na wanaonitazama kupitia mitandao yetu, ambao wana majanga, wana mambo magumu, hawana kumwendea. Waganga wamewadanganya, wamewalia pesa zao. Wanadamu wamewadanganya, wameshindwa kuwasaidia. Wanaona shida. Wengine wana majanga ya kesi mbaya ambazo zitawapelekea kunyongwa au kufungwa au kupoteza mali zao. Bwana, wametumia mawakili na watu kadhaa, lakini Bwana usalama hamna. Yesu kwa hapa Mwokozi. Wako ambao wanatendi kliniki mbalimbali kwa ajili ya matibabu. Wa madaktari mpaka wamefika mahali wamewaambia kesi yako ni ngumu. Wewe yale yaliyo magumu kwako ni mepesi. Nimekutangaza kwamba ni Mwokozi mahali hapa. Shughulika na wote wenye majanga. Asante Bwana Yesu. Tukiwa kwenye uwepo wa Bwana, wewe unasema mchungaji niombee. Janga la kwanza ni kumkosa Mungu. Janga la kwanza ni kuishi mbali na Mungu. Janga la kwanza ni maisha yasiyo na utakatifu, maisha ya dhambi. Janga la kwanza ni kutokumwamini Yesu. Unasema mchungaji niombee. Ukitoka kwenye janga hilo, mengine mepesi tu. Mimi nilipotoka kwenye janga hilo, Bwana akasamehe dhambi zangu. Majanga ya mizimu, sijui ya miko, ya sheria na miko mbalimbali za kiukoo yalipotea yote yenyewe. Leo katika maombezi mbalimbali kwa mitume na manabii tunadanganywa na majina. Sijui tatizo ni jina lako, tatizo sio jina lako. Hata uitwe Yesu tena Mnazareti likawa ndio jina lako, kama hujatakaswa kwa damu ya mwana wa kondoo unapigwa tu. Unapigwa tu.
Tatizo sio udongo wa shamba lako hujampelekea mtu. Tatizo ni Yesu hajaingia ndani yako akuondoe kwenye janga la kwanza lililoletwa na Adamu linaloitwa dhambi. Ikitoka kila kitu kinakaa sawa. Hata uite Yuda Iskariote, ikitoka janga hilo utapeta tu. Mambo yatakwendea salama tu. Nataka nikwambie, unaniuliza mchungaji, kwa nini unasema hivi? Wewe unafikiri kina Shadraka, Meshaki na Abednego, unafikiri majina hayo ni majina ya kiroho hayo? Hayo ni majina ya miungu ya Babeli, lakini hayakubadilisha baraka za haya majamaa. Kwa nini? Kwa sababu ndani walikuwa wameshakombolewa, ndani walikuwa na Mungu. Hatupewe jina uitwe Lucifer, lakini kama una Yesu moyoni utakuwa jina tu. Leo nakwambia ukweli ambao Watanzania wengi hampendi kuambiwa, ili muibiwe fedha zenu. Unasema mchungaji, naomba maisha yangu yaokolewe. Kitu kidogo cha dakika chache kinachofanywa na Yesu mwenyewe kitaleta matokeo makubwa kwenye maisha yako. Kama ni hivyo, nyosha mkono wako nikuombee. Unasema mchungaji, nataka niokoke mimi, nataka nimpokee Yesu awe mwokozi wa maisha yangu. Nyosha mkono wako nitakuombea. Nataka mnaniangalia kupitia TV yako, unaniangalia kupitia simu yako, hapo hapo ulipo Yesu yuko hapo. Nyosha mkono wako nitakuombea. Sala ya kupatana na Mungu. Ukiwa umenyosha mkono wako hivyo hivyo juu, rudia maneno haya nyuma yangu, sema: Ee Bwana Yesu, nimesikia maneno yako ya kwamba wewe ni Mwokozi, ulikuja duniani kuwaokoa watu wako na dhambi zao.
Nimesikia maneno ya kwamba wewe ni Mwokozi kuja duniani kuwaokoa watu wako na dhambi zao.
Mimi ni mmojawapo, naomba uniokoe.
Mimi mmoja, naomba uniokoe.
Niko kwenye majanga.
Niko kwenye majanga,
Janga langu la kwanza ni dhambi ambaye ni chukizo mbele zako.
jango la kwanza ambao ni chukizo mbele zako, ninatubu.
Ninatubu mbele zako kwa kumaanisha, Yesu nisamehe, Yesu nitakase, futa dhambi zangu zote kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Yesu, futa kwa damu yako kumwagika msalabani.
Ninakuamini tangu leo kwamba wewe ni Mwokozi wa maisha yangu, na mengine yote yanayozunguka maisha yangu wewe utaniokoa nayo tangu leo kwa damu yako na kwa jina lako Yesu.
Ninakuamini tangu leo wewe ni Mwokozi wa maisha. Wewe utaniokoa naye.
Mimi niko salama.
Mimi niko salama.
Ninakataa uonezi wote wa shetani na majeshi yake usiwe juu yangu.
Usiwe juu yangu.
Nakimbilia kwako Yesu wa msalaba na Mwokozi wangu, niokoe na kunisamehe, nikaribisha mbinguni mahali pako patakatifu.
Ila kwako Yesu na Mwokozi wangu, niokoe na kunisamehe, nikaribishe.
Amen. Tulia nikuombee. Na kama uko kwenye kiwanja hiki uje hapa, sogea hapa nikuombee. Uje hapa kama uko kwenye kiwanja hiki, uje hapa. Na kama uko mbali huko uliko, nakwenda kukuombea maombi haya. Na wahudumu wengine naomba msogee hapa. Baba Mungu wa mbingu na nchi, watazame wasikilizaji wangu walio kwenye viwanja hivi na ambao wako majumbani na wako njiani wanatembea, wanasikiliza mahubiri haya na kuyatazama. Wale waliokubali wokovu, natangaza neema yako iwe juu yao. Nasimama kinyume na kila ila na kila mamlaka na kila mateso ya yule mwovu katika jina la Yesu. Kila kifungo kilichokuwa kimewafunga hapo kwanza kiondoke katika jina la Yesu. Vifungo vya magonjwa, vifungo vya mizimu, vifungo vya kiganga, vifungo vya irizi, vifungo vya chale, katika jina la Yesu. Na manuizo yote ambayo shetani aliyafunga nayo, kwa jina la Yesu yaondoke, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho mbaya za mashetani, roho mbaya za majini, roho mbaya za vinyamkela, roho mbaya za matisho yote, kwa jina la Yesu. Kuweweseka, kutokulala usiku, kusikia sauti zisizo zenyewe, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu. Ramo kaparanomo ramba katakasha rako malakona sandarabayaga roba sakata namashakata. Damu yako Yesu inenayo mema na iachilia inene mema kwa mabinti hawa, kwa kijana huyu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu, asante kwa wema wako. Yesu, asante kwa fadhili zako. Watunze hawa wasipotee. Naweka mikononi mwako kwa jina la Yesu. Shikatabashi ikatamosi ikamarasho yakapakasi kashakatabo rika na mashaka kaya sikama rakamunani shaka na masiki ika na masindabo fishandarabakanda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Katika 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 jina,
Roho za mateso, roho za majini, vibwengu na kila hila za yule adui, toka kwa binti huyo, chomoka kwa jina la Yesu, toka.
kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu.
Shakatomesi ikirianza mashaya ikamakanda masiki.
Katika jina la Yesu.
Isogeni hapa, sogeni hapa, sogeni. Ora bakanda la basiki, sogea, sogea hapa kaka, njoo, sogea, sogea.
Katika jina la Yesu.
Rombo la bakaya, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, natamka neema ya Kristo Yesu iwe juu yako, uweza wa kiungu na uwe juu yako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Vifungo vyote na vikuache kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu.
Ya kama na masiki. Asante Yesu.
Jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Shaka tabosiki. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tunapoendelea na maombi, kama umekuja na shida yote njoo unganika hapa ili tufanye maombi na wewe. Wewe uliyekuja una mgonjwa au mwenyewe mgonjwa, njoo hapa.
Kabla ya kuombea wagonjwa, kuna watu ambao inawezekana haukuelewa vizuri statement ya mchungaji aliposema walioko hapa waje mbele. Wale ambao wamekubali kusema niko tayari kuombewa sala ya toba na kuyatoa maisha yangu kwa Yesu, hao ndio waliowaita kufanya maombi kwa ajili yao. Inawezekana ulinyoosha mkono kwamba mimi ninaamua leo tubu dhambi zangu na kumpokea Yesu. Kama ulibaki huko na haujaja hapa mbele, inua tena mkono wako juu. Wewe ambaye unasema baada ya neno la Mungu mimi nimeamua leo kutubu dhambi zangu, hebu inua mkono wako na wewe tukukaribishe hapa mbele tukuombee kimaalum. Kama yuko mtu wa namna hiyo, ulibaki huko nyuma, ulikuwa haujaja mbele, inua mkono wako. Unasema na mimi niliposikia neno niliamua leo kuyatoa maisha yangu kwa Yesu. Inua mkono wako juu nikuone. Okay, sisi wote tumeokoka. Basi wale wenye mahitaji karibu.
Unaweza kuja hapa, una shida yako maalum, unahitaji Yesu aingilie kati akuponye, njoo hapa. Please team, mnaweza kuendelea kuimba hiyo nyimbo.
Waweza tu maneno
Njoo hapa, njoo hapa. Waweza tu maneno
la uzima libadilishe yote.
hata usiyafanye.
Waweza tu maneno la uzima. Niombe wahudumu tafadhali, niombe wahudumu tuongezeke hapo mbele. Wahudumu tuongezeke, tusimame. Simama mbele ya watu hapo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninasimama kinyume na ila za adui na vifungo vya giza, kila aina ya mateso ya yule mwovu, ya masumbufu ya yule mwovu, roho za matisho, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mwachie binti huyu, mwachie binti huyu, mwachie binti huyu.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya hofu, roho ya mashaka na kuamuru, umeingia kwa njia moja, tawanyika kwa njia saba.
Achia katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya, anza kuchomoka, chomoka, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa jina la Yesu, toka.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Rabo kapashakata yakamoshanda ramborekesha takaba ramba kasha rambo sheke, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nasimama kinyume na ila za adui na vitisho vya yule mwovu na viapisha, toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la asiondoke. Kwa jina la Yesu.
Kila aina ya kifungo, kila aina ya mateso, kila aina ya mkatale, kila aina ya kitu ambacho Kimetesa maisha yako, tunakipiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakipiga kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina
Na uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu. Rambo shakata
Yesu,
katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu,
Baba wa mbingu na nchi, Mungu wa mianga, Jehova ile, Jehova Shama, kwa jina la Yesu.
nina la Yesu aliye
Shetani, nimekuona, nimekuona, chomoka.
ka
Haya, chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai,
Haya, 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 toka. Shakata bashaka rakamakashako, kwa jina la Yesu. Funguliwa, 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 funguliwa.
katika jina la Yesu, katika
Tangu sasa mapepo yanakutoka, mapepo yanakutoka, mapepo yanakutoka, mapepo yanakutoka, mapepo yanakutoka, mapepo yanakutoka, mapepo yanakutoka. Haya, chomoka yote, chomoka. Osh, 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 osh. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
jina
Vifungo vyote vikuache, vifungo vyote vikuache, vifungo vyote vikuache. Maroho mabaya, manguvu mabaya yaliyofunga maisha yako sasa yanakuacha, yanaondoka kwa jina la Yesu.
katika Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Toka wote. Ikapakashanta rabo shekete rabo ketebe rabo rebo cheke, kwa jina la Yesu.
katika
Funguliwa kutoka vifungo vyako ambavyo adui amekufunga, nikuachie tangu wayo hadi utosi.
jina la Yesu, jina la Yesu,
Funguliwa kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Okipesekenete sintamakancho yanda mashike.
Haya, jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu ushikae maagano, wewe Mungu uliye mponyaji, ponye mama huyu kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Yesu Kristo nakuponye, Yesu Kristo akuweke huru kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai.
katika jina la Yesu,
Thank you Jesus. Rambo kama shai, katika jina la Yesu tangaza neema na uzima na uponyaji viwe juu ya mtoto huyu, mweke huru kabisa, mbali na matatizo kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai.
Neema yako Yesu iwe juu ya mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Amen.